Picha za video zilizotolewa na jeshi la Israeli zimeonyesha kuwa wanajeshi wa Israeli wamefanya mashambulizi zaidi ya 350 katika maeneo muhimu ya kuhifadhi silaha na maeneo ya jeshi yaliyopo nchini Sryia. Imebainika kuwa miongoni mwa maeneo ambayo yameshambuliwa na vikosi vya jeshi vya Israeli ni pamoja na eneo la bandari ya Albaida pamoja na Latakia. Maeneo mengine yaliyoshambuliwa ni pamoja na maeneo ya viwanja vya ndege. Siku ya Jumapili, jeshi la Israeli lilisema kuwa vikosi vyake vimewekwa katika eneo la amani kati ya Sryia na milima ya Golan inayokaliwa kwa mabavu kufuatia kuingia kwa watu wenye silaha kwenye eneo la amani. Taarifa za jeshi la Israeli hivi karibuni zilinukuu chanzo cha kijeshi zikibainisha kwamba vikosi vya Israeli vinadhibiti eneo la kijeshi katika mlima Hermon nchini Sryia baada ya kuondoka kwa vikosi vya jeshi la Sryia katika eneo hilo. Hayo yanajiri baada ya matamshi ya waziri mkuu wa taifa la Israeli Benjamin Netanyahu, ambapo alisema kuanguka kwa utawala wa Assad nchini Sryia kumeondosha makubaliano ya kutoingia eneo hilo yaliyotiwa saini 1974 na kuamuru kuwa eneo la amani. Ikumbukwe kuwa tangu mwishoni mwa vita ya kwanza ya dunia mwaka 1918, maeneo ambayo yalidhibitiwa na dola la Ottomani ambayo ni Sryia, Lebanon, Israeli na maeneo ya Palestina yalikuwa chini ya jeshi la washirika baada ya kushinda vita, na maeneo hayo yakagawanywa kati ya Uingereza na Ufaransa. Ilipofika mwaka 1923, mipaka iliwekwa na mamlaka ya Ufaransa huko Sryia na Lebanon na mamlaka ya Uingereza huko Palestina, ambayo ni pamoja na maeneo ambayo leo yanaunda taifa la Israeli na maeneo ya taifa la Palestina. Lakini mipaka mingine iliwekwa katika miinuko yote ya Golan na ikaelezwa kuwa mipaka hiyo itakuwa katika mamlaka ya maeneo ya Ufaransa. Lakini maeneo mengine yaliyosalia kama eneo la ziwa Tiberias yaliwekwa ndani ya mamlaka ya Uingereza. Ilipofika mwaka 1946, mamlaka ya Ufaransa katika taifa la Sryia yalifika ukomo na milima ya Golan ikawa sehemu ya Jamhuri ya Watu wa Sryia. Lakini ilipofika mwaka 1948, baada ya kuanzishwa kwa taifa la Israeli, vita vya Waarabu na Waisraeli vilianza, ambapo Sryia ilishiriki katika vita hivyo. Mataifa ya Israeli na Sryia yaliingia katika makubaliano ya kusitisha mapigano mwaka 1949 na kuweka mipaka ya kusitisha mapigano kati yao na kuanzishwa kwa maeneo yasiyotakiwa kuwa na wanajeshi karibu na ziwa Galilaya na uwanda wa Ula. Baadaye Israeli ilikalia sehemu kubwa ya milima ya Golan. Hii ilikuwa ni mwaka 1967. Miongoni mwa maeneo yaliyokaliwa ni pamoja na mji wa Quneitra pamoja na miteremko ya mlima Hermon upande wa kaskazini wa Golan. Sryia na Israeli zikafikia makubaliano ya kusitisha mapigano na kuunda eneo linalojulikana kama mstari wa Zambarau. Lakini ikumbukwe kuwa mwaka 1973 wanajeshi wa Sryia walishambulia milima ya Golani na kuweza kusonga mbele katika baadhi ya maeneo, hasa katika maeneo ya kusini mwa miinuko hiyo, lakini wanajeshi wa Israeli walianzisha mashambulizi na kufanikiwa kudhibiti tena milima hiyo. Vikosi vya Israeli vilipenya mashariki hadi kaskazini mwa milima ya Golan na kuteka maeneo mengine ndani kabisa ya Sryia ambayo hapo mwanzo hayakuwa yamekaliwa kabla ya mwaka 1973, pamoja na maeneo ya barabara kati ya miinuko ya Golan na mji mkuu wa Damascus na kilele cha mlima Hermon. Mwaka 1974 Sryia na Israeli zilifikia tena makubaliano ya kusitisha mapigano, ambapo taifa la Israeli lilijiondoa katika maeneo yote yaliyokuwa yamenyakuliwa na taifa hilo katika vita vya mwaka 1973 pamoja na maeneo machache ambayo iliyanyakua mwaka 1967 ikiwa ni pamoja na mji wa Quneitra. Mataifa hayo yalikubaliana kuanzisha eneo la amani kati ya sehemu ya milima Golani inayokaliwa na Israeli na Sryia. Sehemu hii itakuwa ndani ya Sryia mashariki mwa mstari wa Zambarau, mlima Hermon upande wa kaskazini hadi katika mpaka wa kati ya Sryia na Jordani upande wa kusini. Sryia iliweka utawala wa kiraia ndani ya eneo hilo huku jeshi la Sryia likisalia nje ya mipaka ya eneo hilo. Makubaliano hayo pia yalijumuisha uwepo wa jeshi uwe ni mdogo kwa pande zote mbili. Makubaliano hayo pia yalijumuisha vifungu vingine kama vile kubadilishana mateka wa vita na miili ya askari waliokufa kati ya pande hizo mbili. Eneo la amani lina urefu wa kilomita 75 kutoka kaskazini hadi kusini na kwa upana kati ya mita 200 hadi mita 10. Kikosi cha Umoja wa Mataifa cha uangalizi wa amani kiko ndani ya eneo hilo ambacho kina jukumu la kufuatilia usitishaji vita kati ya pande hizo mbili. Makubaliano hayo yamedumu kwa miaka 50 licha ya ukiukaji uliotokea wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Sryia. Machi mwaka 2024, taifa la Sryia liliilaumu Israeli kwa kufanya mashambulizi ambayo yaliua watu takribani 40 karibu na mji wa Aleppo. Taarifa ya jeshi la Sryia wakati huo ilibainisha kuwa mashambulizi ya ndege za Israeli yalilenga maeneo kadhaa katika mji wa Aleppo. Wakati huo, taarifa zilizotolewa na shirika moja la nchini Uingereza zilibainisha kuwa wapiganaji wa Hezbollah pamoja na wanajeshi wa Sryia waliuawa kutokana na mashambulizi hayo. Baadaye taarifa iliyotolewa na wanajeshi wa Israeli ilibainisha kuwa jeshi la Israeli lilifanyikiwa kumuua kiongozi wa Hezbollah kutokana na mashambulizi hayo, Al Abed Aksan Naim, ambaye alikuwa ni mmoja kati ya makamanda wa ngazi za juu wa Hezbollah. Swali kuu hapa linaweza likawa ni kwa nini Israeli inaishambulia Sryia? Sababu zinazotajwa ni pamoja na sababu za kuzuia taifa la Iran kusafirisha msaada wa kijeshi kuelekea katika eneo ambalo linakaliwa na wanamgambo wa Hezbollah. Sababu nyingine ni kwamba eneo la Golan ambalo linakaliwa na Israeli linatumika kwa ajili ya kufanya mashambulizi kuelekea Sryia pamoja na Lebanon. Pamoja na hayo, Israeli inaona uwepo wa wanajeshi wa Irani katika taifa la Sryia ni moja kati ya tishio kubwa la usalama wa taifa la Israeli. Ni miongoni mwa sababu ambazo zinafanya vikosi vya jeshi vya taifa la Israeli kushambulia katika taifa la Sryia.